Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Hebu tulizungumzie kundi hili la Simba, kundi A ambalo lina Al Ahly, Al Merrikh, lakini wakati huo huo AS Vita. Kwa Al Ahly pamoja na AS Vita watakuwa na ushuhuda na ushahidi mkubwa sana kuhusiana na Simba, hususan katika mechi za hapa nyumbani. Safari hii kundi hili tunalitazama vipi hasa Gharib, kwa timu moja moja, lakini nafasi ya Simba kwenye kundi hili ni lipi kimahesabu?
Naam, kwanza hakuna kundi rahisi mpaka hatua hii, kwa maana ya hatua ya makundi, maanake zinaingia timu bora. Lakini tukienda kwenye swali lako la msingi moja kwa moja, ni kundi ambalo linakutanisha vilabu vya kila hadhi na ndio makundi yote yako hivyo, kwa sababu ukiangalia kuna klabu ya Al Ahly. Al Ahly ni klabu mabingwa mara nyingi, kwa maana mabingwa mara 9 wa kombe hili la ligi ya mabingwa Afrika, na imekuwa ikifanya vizuri kwa miaka mingi tangu miaka ya huko 90 huko na kadhalika, na ndio inaitwa klabu ya century kwa maana ya karne. Wakati mwingine huwa wanajiita the greatest club of all time, yani klabu bora ya wakati wote au ya muda wote katika mpira wa Afrika. Sasa ukiacha hiyo historia na ukubwa wa Ahly ambao wako nao, Ahly ni mabingwa watetezi. Hili ndio la kuangalia zaidi. Ni mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na ubingwa huo waliuchukua baada ya kuifunga klabu ya Zamalek kutoka huko nchini Misri. Na Zamalek pia ikumbukwe kwamba msimu mmoja nyuma walikuwa mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, ili kombe ambalo anashiriki Namungo. Kwa hiyo Ahly imechukua ubingwa wa ligi ya mabingwa baada ya kumfunga bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho, ndio wakachukua huo ubingwa. Kwa hiyo of course hauwezi kuwa mchezo rahisi dhidi ya Al Ahly, na tuna vitu tunaweza tukazungumza mambo mengi sana kuhusu Ahly na tukamaliza muda hapa, lakini ni klabu bora. Kitu pekee ambacho kinawezekana kikawa advantage kwa Simba dhidi ya Ahly ni performance au aina ya matokeo ambayo wanayapata Ahly wanapoenda katika viwanja vya ugenini, hususan mataifa ya huku chini ya jangwa la Sahara, kwa sababu atmosphere, hali ya hewa. Kuna siku nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja kutoka Misri anaitwa Hadi, aliwahi kuniambia kwamba timu za Afrika ya Kaskazini zinahangaika sana kupata matokeo katika viwanja vya huko kwa sababu ya hali ya hewa ya kwenu huko inakuwa tofauti na huku kwao, kwa maana ya Misri. Sasa ukiwachezesha mchezo katika muda ambao mazingira sio rafiki, kwa maana ya joto zaidi, let's say saa 9 au saa 10, unawaathiri. Kwa hiyo hiyo inawezekana ikawa ndo faida pekee ambayo Simba anaweza kaipata, na tutakumbuka hata mchezo wa mwisho ambao alicheza nao hapa Simba, tuliona hata Ahly sio ile haijachangamka, hata aina ya uchezaji wake ulikuwa hauridhishi, na Simba akapata matokeo. Kwa hiyo Simba kwa Ahly wapambane kuokota alama tatu katika uwanja wao wa nyumbani. Kipindi hiko wajue kuwa Burj Al Arab, yani uwanja wa nyumbani wa Al Ahly, sasa hivi anatumia Assalam, lakini wakati mwingine anaweza akatumia Cairo International Stadium. Sio sehemu sahihi ya kwenda kuchukua alama. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia wakiwa wanajua nyumbani wasipoteze alama tatu. Klabu nyingine ni Vita Club. Vita ni timu kubwa pia kwenye mpira wa Afrika. Ni timu kubwa ina mafanikio, na tutakumbuka msimu mwaka 2018 walicheza fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Raja Casablanca ya Morocco na walifungwa kwa aggregate, msimu ambao 17-18, msimu ambao Al Masry baada ya kuitoa Simba ya katika Confederation wakaingia nusu fainali wakakutana na hawa Vita. Vita wakafanikiwa kuitoa Al Masry na wakaingia fainali wakapoteza dhidi ya Raja. Kwa hiyo timu mpaka inafikia hatua hiyo haiwezi kuwa timu rahisi, na hawa ndio wasumbufu hasa kwa TP Mazembe wakati ambao yani kwa maana ya kwenye ligi yao ndio timu ambayo inawasumbua zaidi. Kwa hiyo AS Vita haiwezi kuwa timu dhaifu. After all tayari AS Vita wanaifahamu Simba kwamba Simba ni miongoni mwa timu hatari zinapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo wao watajipanga kuokota matokeo katika mchezo wao wa nyumbani, huku wakienda kutafuta ushindi au walau sare katika uwanja wa Dar es Salaam. Sasa Simba na yeye ahakikishe kwamba anapata matokeo katika uwanja wake wa nyumbani, lakini pia akaenda Kinshasa akapambane kushinda, akikosa sare lakini asiruhusu tena magoli mengi kama ilivyokuwa msimu uliopita ambao points zilimbeba. Lakini mashindano haya pia yanaangaliwa hata idadi ya magoli kama mtakuwa mnafungana kwa maana ya alama. Hasa huwezi jua msimu huu utakuwaje. Na timu ya mwisho hapo ni El Merreikh. Kuna watu wengi ili kundi El Merreikh wameiona kama ni kibonde. Of course ni kwenye pot na ubora wa CAF hii ndio timu kibonde, yani kwa maana ya underdog. Lakini haimaanishi kwamba Merreikh ni timu kibonde. Ni timu ya muda mrefu na imeshashiriki sana hatua za makundi hizi za kombe la shirikisho, kombe la ligi ya mabingwa, ingawaje hapa karibuni hawakuwa na consistency nzuri, lakini bado wana uzoefu wa hii michuano ya kimataifa. Wanajua namna ya kupenya. Kila mtu anapiga hesabu kwamba Simba inaweza ikapata alama 3 Dar es Salaam, ikapata alama 3 na Sudani. Hiyo tafsiri ya haraka ni kuwa underrate, yani umemdharau mpinzani wako. Simba hawataki kumdharau El Merreikh kwa sababu Merreikh mpaka anafika hapo amewatoa magwiji wa taifa la Nigeria, Enyimba, aliwafunga magoli 3 pale Khartoum Sudani, kwa hiyo pale Omdurman. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi dhidi ya El Merreikh, na El Merreikh na uhakika kwa hili kundi lilivyo, Merreikh na yeye anakaa anasema huyu Simba ndio sehemu ya kuchukua alama 6. Kwa hiyo kama Simba anavyompigia hesabu Merreikh, na yeye anampigia hesabu Simba achukue alama 6. Mchezo mwingine ambao haumuhusu Simba lakini utakuwa mgumu sana, Gilbert, ni mchezo kati ya Ahly na El Merreikh. Huu mchezo utakuwa mgumu sana kwa sababu hawa wana ule uhasimu wao wa kihistoria kati ya Sudani na Misri. Sasa mchezo ambao utaenda kuchezwa Omdurman kati ya Ahly kati ya Ahly na Hilal hauwezi kuwa mchezo rahisi hata mara moja. Sasa cha kufanya, ahakikishe anaokota alama zake 3 katika kila mchezo wa nyumbani, alafu apambane kwenda kuokota alama 3 nyingine sehemu nyingine. Sasa nimejaribu kuangalia mechi zitakuwa za aina gani, kwa maana Simba ile ratiba yake ataanza wapi anamaliza wapi. Nimeona Simba atamaliza mchezo wake wa mwisho Misri katika uwanja wa Al Ahly.
Misri.
Huko ndo ataenda kumalizia mchezo wake. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka, mara nyingi hatua za makundi katika michezo ya mwisho, yani miwili ya mwisho au mmoja wa mwisho, ndio unaamua safari ya timu. Na Simba tutakumbuka msimu uliopita, mchezo wake wa mwisho ndio uliamua safari ya yeye kwenda katika hatua ya robo finali.
Karibu msimu wa 18 19.
Kwa maana walioingia makundi ndio nazungumzia,
Msimu uliopita alitolewa mapema, yes. Yeah.
walipata wakati mgumu kwa maana ya mchezo wao wa mwisho ndio uliamua matokeo, si ndio?
Yes, dhidi ya AS Vita.
Dhidi ya AS Vita, na ulikuwa unahitajika ushindi tu ili mradi waende.
Yeah.
Sasa Simba haina ubavu huo wa kusema bado mechi mbili Simba itakuwa tayari isha qualify.
Bado mechi mbili.